Issa Mtemvu,
Nakushukuru
utafuatiwa na Mheshimiwa Cecil Mwambe.
nafasi na miangie mpango huu, mapendekezo ya mpango wa mwaka 22/23. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza katika maeneo mawili tu nikiwa muda ukinifaa sana. Eneo la mapato katika sehemu ya mawasiliano, lakini eneo lingine ni mwenendo wa riba hapa nchini na hasa eneo ambalo halijazungumzwa na wengine. Mheshimiwa Spika, kwanza anayofanya wamesema wengine, lakini kwa jinsi anavyotuheshimisha kwenye majimbo yetu. Lakini pia tumie nafasi hii kumshukuru sana kwa usikivu, kama ambavyo nimeendelea kusema, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii kaka yangu Mwigulu Nchemba kwa kazi nzuri ya usikivu anayoifanya. Lakini mwisho katika shukrani, Mheshimiwa Spika, ni kushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika na kila wakati. Mheshimiwa Spika, kazi inayofanywa na kamati, mimi nikiwa ni mjumbe wa kamati ya bajeti inayoongozwa na kaka yetu Daniel Sillo na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Omar Kigua, tunaamini waheshimiwa wabunge wameiona na wameipongeza na sisi tumefarijika sana. Mheshimiwa Spika, nikianza na mchango wangu katika eneo hili, Spika, kuna changamoto sana. Tunakubali sana kwamba eneo hili la mobile sectors limechangia sehemu kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa uchache sana, katika kipindi cha miaka miwili wamechangia takribani dola za Kimarekani milioni 441, takriban trilioni 1 za Tanzania. Lakini wana mchango kwenye GDP takriban asilimia 5.2, na ziada mchango wao kwenye ajira kwenye nchi yetu kwenye sekta hii ni takriban watu milioni 1.500,000. Hii ni karibu asilimia 2.6 ya idadi ya watu wetu wote wa takriban watu milioni 60 hadi 64. Mheshimiwa Spika, liko jambo hapa ambalo nataka kusema na kubwa ni eneo linaloonekana kuna upotevu mkubwa sana wa mapato katika eneo la mawasiliano. Mheshimiwa Spika, liko jambo ambalo ukiliangalia kwenye takwimu za miaka karibu 8-9, mwaka 2013 hawa wenzetu kwenye sekta hii waliwahi kudeclare kuna kitu kinaitwa average revenue per user. Kiwango cha mtu mmoja mmoja katika kipato cha mtu mmoja wanachokipata haya ya makampuni kwa mtu mmoja kwenye idadi ya watu wote ilikuwa ni takriban dola 5.5, kama milioni 12 hivi, kama 12,000 hivi, dola 5.5. Lakini katika kipindi hichi cha miaka miwili iliyopita wamedeclare tena punguzo takriban dola 2.3, yani kama 5,000 au 6. Swali linakuja hapa, huo wakati ambao wanasema hayo kwa mtu average revenue per user ni 12,000, tulikuwa hatuna data wala tulikuwa hatuna kuhamisha miamala ya kifedha. Mheshimiwa Spika, leo tunajua wote idadi ya watu ni zaidi ya asilimia takriban milioni 60-64, na wao wanasema takriban watu asilimia 42 ya population nzima wamejiengage kwenye mobile service. Sasa unaiona si chini ya milioni 30. Lakini punguzo hili linatoka wapi kama leo tumejiengage kwenye data, tumejiengage kwenye mobile transfer, miamala ya fedha? Hapa iko shida. Mheshimiwa Spika, wakati nimejitembeza kwenye nchi kadhaa kwenye jambo hili, nikakuta takriban nchi 7 takriban katika eneo hili wakafanya forensic audit. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kadhaa, mimi nitataja chache sana. Baada ya kufanya wamekuta upotevu mkubwa sana sana wa mabilioni ya namba. Nchi kama Ghana, Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi na nyingine nyingi. Lakini mfano mwepesi, Mheshimiwa Spika, nchi ukaguzi huu ya mwaka 2003. Ndugu zetu Kenya na Uganda walifanya mwaka 2003. Mwaka 2003, lakini Uganda walifanya mwaka 2009. Hawa walikuta upotevu wa zaidi ya asilimia, wanaumizwa sana. Kuna vitu viwili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu viwili vinaitwa, moja credit life insurance na nyingine ni take over loans penalties. Niseme kwa haraka. Hii la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunagundua wote tukichukua mkopo, hata waheshimiwa wabunge, tunakatwa credit life insurance at once. Mkopo tunachukua miaka 5, lakini tunakatwa bima ya miaka 5 mara moja. Huu ni wizi mkubwa sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikilisema hili linaenda sambamba na kuna swala la take over loans penalties. Hawa waheshimiwa wabunge hapo wamechukua mikopo inawezekana kwa asilimia 13 au 14. Lakini kuna benki nyingine zinatoa mikopo kwa asilimia 12. Katikati ya mwaka, katika mkopo wangu wa miaka 5, unapoamua kuuhamisha, una take over, una liquidate pale, unauhamisha kwenye benki nyingine kwa sababu ya faida ya interest rate, different of interest rate, wanakuchaji asilimia 3 hadi 5 bila wewe kujua. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni kitu kibaya sana. Maana yake customer wanaumizwa na haki yao ya msingi ya kuhamisha mkopo wao kwa faida ya interest rate walizoziona kwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa sababu ya muda nimuombe sana Mheshimiwa Waziri kwenye eneo hili sana mambo mawili. Moja, atoe clear directive kwamba hakuna penalties ambayo inastahili kulipwa wakati mteja anahamisha mkopo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili muhimu sana. Muhimu sana, itawasaidia watumishi wa umma, itawasaidia waheshimiwa wabunge na wengine na wengine wengi. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi zile insurance, kama unanikata miaka 5 mara moja nimechukua mkopo, leo nauhamisha mwaka wa pili napenda kwenye benki nyingine, naenda kukatwa insurance tena, wakati huo umechukua yote ya miaka 5. Kwa nini isifanywe kwa prorata? Miaka yako miwili chukua, nikihama miaka 3 kwenda benki nyingine, kule nikakatwe makato yale yale ambayo nilikuwa nimeshapeleka kwenye benki ya awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Huo ulikuwa mchango wangu wa leo. Asante sana.
Asante sana.